فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ndugu wa baba wa binti aliyezaliwa nje ya ndoa, je, anakuwa ni ami wa binti yule kisheria? Aljawab, alqaidatu anna al-asla idha batal batala al-far'. Jawabu ni kwamba kanuni inasema ikiwa msingi wa jambo umebatilika, basi kinachofuatia chini yake, yani kifungu chake, kinakuwa nacho pia kimebatilika. Kwa maana hiyo, ikiwa nasaba na uwalii wa yule baba wa zinaa kwa binti yule haupo, ina maana waliofuatia ambao ni ndugu yule baba, inakuwa wao ni mbali zaidi kuthibiti nasaba baina yao na baina ya binti ambaye imezaliwa na ndugu yao kupitia njia ya uzinifu. Kwa hivyo yule hawi ammi kisheria, kama alivyokuwa yule baba wa zinaa hawi baba wa binti wala baba mtoto yule kisheria. Kwa mujibu wa sheria anakosa haki ya nasaba na uwalii katika swala hilo. Tayib, lakini juu ya hayo yote, hukumu ya swala hili katika upande wa kustahiki kuoa au kuolewa, kwamba je, binti huyo aliyezaliwa na ndugu yake kwa njia ya uzinifu, je, yeye huyo ndugu itafaa kumuoa binti huyo? Jawabu ni kwamba kutokana na kuwepo shubha ya kuwa kuna maji ya yule ndugu yametumika kuumbiwa yule binti, kwa yule binti ni sehemu katika maji ya yule ndugu wa yule bwana, kiasi ambacho maulama wengi wanasema kwamba haitofaa kumuoa kwa kuwa kuna shubha ya kuwepo yale maji ya uzazi ya yule ndugu kuwa ndio sababu ya kuumbiwa yule aliyezaliwa katika njia ya zina. Na ndio maana hata yule baba anaponyimwa haki ya uwalii na kukosa kuwa ni msimamizi mkuu wa yule binti, juu ya hayo kisheria ya dini hajapewa ruhusa ya kwamba yeye amuoe binti aliyemzaa katika uzinifu. Haki hiyo hakupewa kisheria kwa sababu yule binti ni sehemu katika maji yake ya uzazi. Kwa hivyo kwa kuchunga hilo, inakuwa inakatazwa hata wale ndugu wengine wa yule mwanamme kumuoa binti yule, kwa kuwa kuna shubha ya waami lakini ambao si wa kisheria. Kwa hivyo haifai kuoana. Wallahu ta'ala alam.